Hali gani wewe ambaye upo na sisi, karibu sana katika Sports Extra Clouds FM leo ikiwa ni siku ya Alhamisi, wanasema Alhamisi kuu, ikiwa ni tarehe ya 9 ya mwezi wa 4 elfu mbili ama ni 2020. Karibu sana katika Sports Extra Clouds FM. Kama kawaida, muda huu hapa tunakwenda hadi pale ambapo itatimia saa 4 na nusu. Kubwa zaidi ni kuyaangalia yale ya kimichezo ambayo yamejiri kote ulimwenguni, kuanzia hapa nyumbani Tanzania, Afrika, lakini ulimwenguni kote kwa ujumla. Tunafahamu yapo mengi sana ambayo tutakwenda kujuzana hapa. Hapa nyumbani pale Mwanza, wachezaji ambao bado wana matumaini kwamba watafanya vizuri kwenye michezo yao iliyosalia ya ligi kuu ya soka Tanzania bara pindi ligi itaporuhusiwa kuendelea na mwisho wa siku kusalia katika ligi kuu kwa ajili ya msimu ujao. Lakini pia tunao taarifa kutoka kule jijini Mbeya, bila kusahau kule visiwani Zanzibar. Leo ni Alhamis, kama ilivyo kawaida, leo ni TBT. Tuna mastori mengi ambayo yataturudisha nyuma na tutakwenda kuyaangalia na kukumbushana kile ambacho kilitokea, na wewe pia utapata nafasi ya kutuambia wakati huo wewe ulikuwa wapi. Hebu anza kuvutavuta picha mwaka 2003 wewe ulikuwa wapi, alafu baadaye utaniandikia ujumbe wako kipindi hicho ulikuwa wapi na unafanya nini. Mimi ni Mkazuzu, mwenzangu ni Mzaramo Mbuya Muguke, nipo na Edgar Kibwana, lakini pia niko na Nikasus Koti, ambapo leo Sports Extra Clouds FM imepata nafasi ya kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa timu ya Mbao FC. Huyu sio mwingine ni Haji Juma. Kama ni mchezaji huyo, wao wamejipanga vipi na presha ambayo wanayo hivi sasa kuelekea kumalizika kwa ligi, ukizingatia timu yao ipo katika zile timu ambazo zipo chini ya ule mstari wa kushuka ligi. Hamza Makuza kutoka Mwanza, yeye ametuandalia taarifa hiyo. Makuza.
Naam, leo nimepata nafasi ya kumtembelea mchezaji wa timu ya Mbao Haji Juma, makazi yake akiwa ni maeneo ya Pasiansi hapa jijini Mwanza. Na kikubwa zaidi ambacho tumekizungumza kwa siku ya leo ni kuhusiana na maisha yake pamoja na timu yake ya Mbao, kile ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa timu hiyo kwamba timu inahitaji mnunuzi. Tumeweza kuzungumza naye mengi zaidi, ni kipi ambacho kama wachezaji kwa sasa wanazungumza kuhakikisha wanainusuru timu hiyo isishuke daraja. Haji Juma nipo naye hapa nyumbani kwao na leo hii tunazungumza mengi kuhusiana na maisha rasmi.
Kwa jina naitwa Haji Juma alimaarufu kama Chico Master, mchezaji wa Mbao FC, nacheza position ya winga midfield au fullback ya kulia. Nyumbani kabisa nikozaliwa ni Luganzala Pasiansi, mkazi wa Mwanza kabisa. Ni kweli kabisa kwa mtazamo na msimamo jinsi ulivyo, inaonekana kabisa nafasi ambayo ni mbaya. Na ukiangalia hatusemi historia, ila mara nyingi timu yetu ya Mbao FC, mfano kama mimi sasa hivi na msimu wa pili nacheza pale, lakini mara nyingi Mbao huwa tunaanza vizuri, baadaye inakuja kuwa shida kama hii. Lakini sina imani kwa sisi wachezaji kama wachezaji kwamba timu inaweza kushuka, hapana, kwa sababu mechi ambayo tumebakiza uwezo wa kushinda mechi zile upo, na hata za away hizo tatu zilizobaki away pia kwa upambanaji, kwa jinsi sisi tunavyokaa, tunavyoongea, tunapeana moyo, jitihada, pia tunaweza tukafanikiwa kushinda, na sidhani kama timu ambayo inaweza kashuka daraja. Kiukweli tusipapase papase au tukaficha. Yaani sehemu yoyote ya idara ama pesa ikipungua au pesa ikiwa haipo, mambo mengi yanashindikana, yani haiwezi kwenda sawia. Kwa sisi kama sisi, mwalimu tulikuwa naye mzuri, mara ya kwanza Bedi Morocco aliondoka, naona akabaki mwingine yule kocha msaidizi, lakini tukaenda nao vizuri kwa sababu ni timu ambayo hatujabadilisha mchezaji kama labda tuseme first eleven imebadilika sana au mchezaji aliongezewa dirisha dogo naye amekuja kufanya kitu kibaya, hapana. Ila shida kubwa ni pesa. So sisi ile ni kazi yetu, hatuchezi mpira kujifurahisha. So unapofikia hatua sisi tuna familia zetu, kuna mtu anasomesha, kuna mtu mwingine na familia anategemewa na baba na mama. Hata anapofikia hatua anafanya kazi alafu apate kile ambacho anakihitaji, morali inashuka na moyo wa kupambana unashuka. Sasa ikifikia kipindi kama hicho, nafikia hatua unaona ambao wanaanza vizuri, baadaye wanashuka. Unapiga hesabu mwezi wa kwanza, wa pili mpaka wa tatu, unakuta ambao wanaongoza kwa ligi. Lakini ikifika miezi kama hii ya kwenda ligi kumalizika, ambao ndio unasikia amefungwa, amefanya kufanya, kwa sababu mkusanyiko wa pesa unakuwa ni mdogo. Lakini siwezi kuongelea technical bench kwamba labda kocha au wasaidizi wako wameshindwa mbinu, hapana. Na ukiangalia hata sisi mechi zetu zote tunafungwa, sio kwamba tumezidiwa, labda tumezidiwa mchezo, hapana. Ila inatokea tu tumesha. Mimi naamini kikubwa ambacho kinafanya Mbao ifikie hatua mbaya kama hivi ni ukosefu wa hela. Mmoja wapo ni mimi, kwa sababu mimi ninapokaa na makazi ya timu ya Mbao FC umbali sio mrefu sana. Yaani nafikia hatua hata kutoka hebu nyumbani kwetu niseme nipite mitaa ambayo klabu, yani mitaa ambayo klabu ipo, najisikia vibaya hata na watu ambao wanazunguka mtaani, yani afu nakuta na yale mambo ya watu wa mtaani, wewe unauzwa, yani timu inauzwa na wewe unauzwa pia. Sasa vitu kama vile vinakuwa vinaniumiza, japokuwa siwezi kusema ni kama sana, lakini mwisho wa siku kwa nafsi yangu inakuwa inaniumiza sana. Na kikubwa ambacho kufikia hatua kama hii, sio kama eti timu sijui kucheza mpira au inataka kushuka, hapana. Pesa ndio inafanya timu ifike hatua kama hii, lakini tunaona mtandaoni.
So leo tunasikia mwenyekiti anasema kitu kama hichi, kisha tukiangalia kwenye peji ya timu anakanusha, nasikia tena mtu mwingine mara sasa anataka mara anataka. Yaani lakini sisi kama sisi wachezaji hamna hata mmoja alipigwa simu na kiongozi bana, hii timu inauzwa hivi na hivi, hapana. Lakini tunasisi kama sisi watu wengine kama tukiangalia kwenye peji yetu labda kuangalia nini kinajiri, ndio tunakuta vitu kama hivyo, labda timu inauzwa, mwenyekiti akihojiwa labda sehemu kama hivi unavyonihoji mimi, mwenyekiti anasema na timu nataka niuze, lakini hata yeye mwenyewe anavyohojiwa, kikubwa anachosema ukosefu wa pesa na nataka nini kuuza timu. Kikubwa ni hicho tu, ndio maana. Lakini kikubwa hii ni sidhani kama kuna mchezaji ambao anafurahi kusikia kitu kama hicho.
Naam, hiyo ni nafasi ya kwanza tu ya mazungumzo yetu mimi na Haji Juma tukiwa maeneo ya Pasiansi hapa nyumbani kwao, na tutaendelea kusikiliza zaidi yale ambayo yanaendelea kwenye klabu hiyo ya Mbao kupitia upande wa wachezaji. Kutoka Mwanza, mimi ni Hamza Makuza na hii ni Clouds.